Kukuwa Muislamu, kuna Uislamu na kuna Islamu.
Kuna Uislamu na kuna Muislamu. Muislamu ni mtu anayefuata Uislamu. Uislamu uko perfect. Uislamu hauna doa hata moja, yaani Uislamu hauna makosa hata moja. Lakini Muislamu ni mtu anayefuata Uislamu, anaweza akateleza, anaweza akarudishwa katika njia ya haki. Anapata vizuri? Huyu ni mtu, ni binadamu. Lakini Uislamu uko perfect. Uislamu hauna kosa hata moja. Uislamu uko straight. Ndio nakwambia uwe Muislamu, ufuate Uislamu, maanake ndio peke yake dini ambayo Mungu anasema ndio dini anairidhia. Na ukifa kama wewe sio Muislamu, inakuwa utaenda motoni, moto wa Jehanamu, na sio sehemu ya kuokota chips ama nini, ni kuungua.
Na kuelewa.
Asante. Na ndio unaona tunakuhurumia, tunakuita katika kheri, uwe Muislamu, uabudu Mungu wako mara 5 kwa siku.
Ni ukweli chenye umesema ni ukweli, lakini unajua kuamua kukuwa Muislamu ni kitu yenye mtu hawezi amua safari moja.
Oh.
Kitu ya pili
So kabla hujaenda ya pili, kuamua kuwa Muislamu sio kitu unaweza amua safari moja. Sasa swali na mimi nauliza ndogo, ukiwa unatembea hapa Jenga ukapatana na shilingi 10,000 na hujalipa nyumba, utaamua kuchukua ama kwanza utaenda ufikirie, kwa sababu huwezi amua mara moja?
sitafikiria tena,
Utafanyaje?
nitashughulikia.
Sasa kama utachukua 10,000 na uzima wa milele, kuwa Muislamu unapata uzima wa milele, 10,000 utatumia ziishe. Nini bora, uzima wa milele na 10,000?
Unajua mambo ya Mungu ni mambo mazito yenye inaingia kwa moyo, inapasua moyo, si kitu ya kuchukua hivi hivi.
Kabisa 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 kabisa,
Mungu kumchezea Mungu ati unasema nimeamua kufanya hivi, alafu uende kando, utapata majuto na inakufuata mpaka uzazi wako.
kipigo kabisa. Asante. Kinachokuzuia ndio nataka nijue ni nini ili uwe Muislamu, kwa sababu wewe umesema una maswali na mimi najua sasa, basi jibiwa yako yote yakaisha, ndio sitaki kukuuliza maswali mengi. Nataka nijue nini hichi kinachokufanya usiwe Muislamu,
Sasa ndio maana nimekuambia
ama hakuna kitu kinakuzuia?
hakuna kitu yenye inanizuia,
Ni wewe bado, roho bado.
lakini bado ijapasua ndani kabisa.
Oh, asante. Na unajua ukifa kama wewe sio Muislamu unaenda motoni.
Najua nisipofanya vile Mungu sababu yenye Mungu aliniumba akanileta kwa hii dunia, sababu yake kuu ni kumuomba na kumwabudu na kumwamini.
Oh, asante. Je, wewe unamwabudu Mungu?
Nilianza kusema mimi ni Mkristo
Kuabudu Mungu unamwabudu?
na mwabudu.
Unamwabudu Mungu namna gani? Kwa sababu Mungu haumwabudu unavyotaka. Kuna design Mungu ameweka watu wamwabudu naye. Wewe unamwabudu Mungu namna gani?
Mimi ni Mkristo tena ni Mkatoliki.
Sijakataa. Na mimi zamani nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa altar boy. Najua namna ya kupiga ofani pale mbele, najua namna ya kupiga kengele. Nilikuwa altar boy. Wewe unajua kazi ya altar boy. Saa hii unaongea na mimi, labda kama ningekaa tu kule saa hii ningekuwa padri, lakini Mungu akaniongoza nikaingia katika Uislamu, nikajua hii ndio haki. Kwa sababu kwanza, kama wewe ni Mkatoliki nakuja kwa ibada, kuna kiongozi alikuwa pale anatuongoza, anaitwa nani?
Wa Katoliki anaitwa padri.
Anaitwa padri au father, si unamjua hivyo?
Naijua.
Au askofu, si unajua hivyo? Anaoa?
Waoi.
Haoi. Asante. Je, Biblia inakubali mtu aongoze nyumba ya Mungu kama hana bibi? 3:1 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Sikiza habari. Ndio hizo vitu niliona nikahama huko.
3:1 kitabu cha
Cha Timotheo wa kwanza. Mungu anakataza mtu kuongoza nyumba ya ibada kama hana bibi. Sikiza habari.
Timotheo wa kwanza 3.
Naam, 3:1. Alafu Waislamu naomba tu kwa sababu leo siku ya mwisho tutafutieni viti vingine tatu.
Manake nasikia watu hapa maswali wako nao mengi sana, waseme hawakuuliza. Tunaomba tu yule Muislamu ako karibu, anajua anaweza tupatia viti mbili hivi akatuletea tupate viti ingine tatu au fomu. Tungepata fomu ingekuwa nzuri sana. Fomu wale wanajua ile fomu ile ya kuwekelea nini. Tunataka viti tatu kwa wale wenyeji wako karibu. Tafadhali tunaomba tu mtuongezee viti tatu hapa, manake Wakristo wengi sana na wanataka kuuliza maswali. Hiyo kiti pelekee pale. Pole lakini mzee wetu tumemwamsha, ndio hivyo. Haya, 3:1 Timotheo wa kwanza.
Ni neno la kuaminiwa.
Sikiza kakangu, ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kuwa kazi ya askofu
Sikiza kwanza, askofu ni kazi, ndio unaona wanalitaya. Katika Uislamu hakuna kulitaya kwa sababu hakuna benefit. Wewe unafanya kama wewe ni imamu unafanya hiyo mambo ya imamu mpaka usiku utakufa, unaenda kulipwa na Mungu. Lakini hii wanakuambia kama wewe unataka kazi ya askofu, umetamani kazi nzuri, malizia.
atamani kazi njema,
Tena ni kazi nzuri, iko na mshahara. Ehe.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Sikiza, askofu anatakana awe mtu asiyolaumika. Ehe.
mume
Tena awe ni mwanaume, sio mwanamke. Awe ni mwanaume, tena awe ni mume wa nani?
wa mke mmoja.
The microphone. So Biblia inasema yule father anafaa awe na bibi ngapi?
Moja.
Lakini yeye alikataa kuoa, akaenda kinyume na Biblia.
Wow.
Nilipoona hiyo nikaondoka.
Bado hujanielewa. Nilianza kusema mimi ni Mkristo. Kukuwa Mkristo ni kuamini Kristo kama mwongozi wako. Unamfuatilia Kristo vile matendo zake kwa dunia kama binadamu na Mungu vile.
Asante. Wewe unamwamini Yesu kweli?
Mimi namwamini Yesu.
3:11 kitabu cha Luka. Acha tukukague. Maanake umesema unamwamini Yesu. Sikiza Yesu anasemaje? 11 Luka.
3:11 kitabu ni cha Luka kinasema,
Safiri. Manake nimeona umesema Katoliki, nilipogonga ukaruka huko. Kasema hapana, mimi naamini Yesu. Tafati, acha tukague kama unamwamini Yesu. 3:11.
akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili
mimi nikiwa na kanzu mbili,
na ampe asiye na kanzu.
mpe microphone. Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Unipe moja.
Asante, niko na kanzu nimekuja nayo hapa, nataka nikupe moja.
Iko hapo.
Uko tayari kuchukua kanzu?
Inategemea na masharti yake.
Wala haina masharti. Yesu amesema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Unipe moja.
Ukivaa kanzu ukatembea hapa Jenga, watu watadhani umekuwa dini gani?
Muislamu, hapana, hapana, si ukweli, hiyo ni uongo.
Kumbe
Wacha nikuambie kitu,
tulia kwanza kabla hujaniambia. Uko tayari kuchukua kanzu?
inategemea na masharti yake.
Yesu hajapeana masharti. Kumbe mambo ya Yesu ili kuyaamini lazima uangalie masharti ya
Nikuulize, mbona hujamruhusu asome hiyo basi yote?
ama asoma yote,
Mbona ameisoma nusu?
hajasoma nusu.
Ameianzia mahali, kuna mahali alikuwa aanzie.
Sikiza,
Kuna sababu Yesu alisema hivi.
tulia kwanza. Ulienda shule, kuna kitu inaitwa content, yaani ile kitu unachotaka unapotaka.
Nilienda,
Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ukianza moja inazungumza mambo mengine, haizungumzi kama 16. Kama ulienda shule, lazima kuna kitu inayolengwa hapa ambayo hailengwi hapa. Lakini malizia hiyo aya.
Ndugu yangu, huwezi amuka upande miti kabla hujapalilia, hujatengeneza hiyo shamba.
Naam.
Lazima ukate nyasi, utengeneze shamba vizuri, ndio upande hiyo miti.
Na ndio nakata nyasi kukuonyesha wewe, ndio nakata nyasi kukuonyesha wewe ni mpinzani wa Yesu, lakini kwa nyuma unasema unamwamini, kwa sababu Yesu anasema watu wapewe kanzu, wewe umekataa, maanake wewe ni mpinzani wa Yesu. Yesu anasema wanafunzi wake na tabia yake Yesu anaenda msikitini, lakini wewe unakataa.
Sijakataa. Kwa hiyo hiyo verse Yesu alikuwa anajibu swali.
Malizia.
Kuna jamaa aliuliza, nafaa nifanye nini ili nisiende kwa moto.
Naam. Hakuna hiyo.
Akamjibu, hebu acha aendelee.
Hakuna. Anza, endelea. Hakuna kitu kama hiyo.
Aanze juu kiasi.
Aanze ngapi? 10 ama ngapi? Anza 10 basi. Hii ndio nikawaambia poleni, lakini najua ni viongozi wenu wanawaimbisha nyimbo nyingi badala usome maandiko. La, ungekuwa unasoma maandiko ungekuwa na hiyo. Hapo hakuna kisa ya mambo ya kwenda motoni. Mambo ya tajiri aliuliza, aliyeuliza ni mambo mengine. Alipouliza aliambiwa nenda ukauze mali yako yote. Hakuambiwa avae kanzu. Hiyo ni mambo mengine kando, na hiyo ni ya ingine.
Sawa, wacha aanze.
Asoma baba.
Sauti ya mtu aliaye nyikani.
Umeanza ngapi? 10.
5.
Hiyo ni mambo ya 5 inaongea kuhusu Yohana akiwa nyikani.
Amesema nianze 5.
Hebu anza 5. Hiyo ni context nyingine, ni ya Yohana akiwa nyikani.
Itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake.
Ehe. Ehe.
Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Naam.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipopaparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Naam. Naam. Asante.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize,
Asante, hiyo ni Yohana. Ehe.
enyi wazao wa nyoka,
Tena anawaita wazao wa nyoka. Ehe.
ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ehe. Siku ya mwisho. Sasa nyinyi nani atamalizia?
Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenyu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Sikiza, hiyo ni context nyingine, inazungumza kuhusu mawe. Hii mawe inaweza ikatoka watoto, yaani Mungu ana hiyo uwezo. Sio kwamba Yesu amezaliwa na mwanamke unasema ni mtoto wa Mungu. Mawe yenyewe inaweza zaa, Mungu anasema bila mtu. Hiyo ni 9 huko, tenda 10.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Naam.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Ehe.
Makutano wakamuuliza,
Sasa makutano wanamuuliza, malizia.
tufanye nini basi?
Sikiza, tufanye nini basi? Ehe.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Mtu akiwa na kanzu mbili, alitumia kanzu kwa sababu kanzu inajulikana ni vazi ya watu wa dini gani. Hakutumia suti, alikuwa anajua kuna suti. Mwenye kanzu mbili,
na ampe asiye na kanzu,
mwenye kanzu mbili, atulia, teremka chini.
na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Na mwenye vyakula, na mtu akiwa na chakula apee mwingine. Ni ikramu, anawafundisha watu. Mpe maiki
Ndio maana nilikuambia ilikuwa jibu la swali.
kabisa. So amesema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Unipe moja,
Sasa mimi niko tayari kukupa kanzu, uko tayari kuchukua kanzu?
inategemea na masharti yake.
Si unaona?
Wacha nikujibu,
Hakuna Mkristo anayeamini Biblia. Ameanza mwanzo, ilipofika kanzu anasema hapana, hii lazima iwe na masharti yake, kwa sababu anajua akivaa kanzu watu wataanza kumwambia assalamu alaikum, yaani asa kuwa Muislamu. Anajua hivyo, na hakuna Mkristo anaweza iamini Biblia. Wewe mwenyewe unaikataa Biblia, unaiamini?
naiamini.
22:9. Baba, niende kwa mwingine.
Mbona unipee nafasi ya kuongea?
Nimekupa nafasi, umesoma kuanzia 5 mpaka mwisho. Hebu zungumza, unataka kuzungumza nini?
Kwanza si wache nijibu swali lako, bado sijajibu swali lako. Kwanza wache nijibu swali.
Nimeuliza nini?
Umeniuliza kama utanipea kanzu moja nitaipokea.
Haya.
Nikakwambia inategemea na masharti yake.
Haya kaka, nikusalimie brother. Kuja kuja brother. Ah, wewe pumzika pale, pumzika pale. Ah, protocol ni lazima ukae pale. Kuna viti viko pale, lazima ukisema kila mtu aongelee huku juu itakuwa nini? Haya. Malizia nikusikie.
Sawa, nilikuwa nasema hivi.
Naam.
Unajua Biblia haikuandikwa na mambo ya straight. It was not written straightforward.
Oh, kumbe Biblia.
Some words are hidden. Some words are in parable.
Tulia.
Hii mambo yote ati mambo ya Biblia imefichika, ulitoa wapi? Kama hii sio ile propaganda mnadanganya watu. Because Biblia imewekwa kwa Kiswahili, iko wazi, nasema ukiwa na kanzu mbili nipe moja, ukiwa na chakula nipe chakula, short and clear. Sasa wewe kwa sababu ya kutaka kuficha ule ukweli unasema haijaandikwa ya kueleweka, na kama Mungu ataleta kitabu ambayo hakieleweki, huyo Mungu atakuwa sio mkweli. Kwa sababu mbona alete kitabu kwa binadamu ambao hakielewi? Mungu ameleta vitabu ili wanadamu wavielewe, ili wafanye anavyoamrisha. Sasa wewe unatuambia Wakristo wameletewa Biblia ambayo haieleweki. Tutakuelewa namna gani brother?
Sijasema ati ieleweki.
Sasa ndio
Nimesema iliandikwa kwa parable. Some words are in parable.
ulitoa wapi? Imeandikwa kwa parable wapi? Ah, tulia hapo, mpeo mwingine. Pole, lakini ni sawa, lazima ukatae Biblia ili uwe a good Christianity, lazima uikatae Biblia kwa sababu ukikubali tu utakuwa Muislamu. Na ndio wewe umeikataa hadharani. Biblia inasema tukupe kanzu, wewe unasema hapana bana, hii Biblia haikuelewa bana, hii sio kanzu bana. Yaani wewe unaikataa mchana. Kaka wanakuita nani? Karibu, asante sana, ubarikiwe sana. Wewe Karibu, wewe dini gani? Mkristo. Weka sauti kidogo. Tena usiogope, hapa ni jenga tu. Ehe, Mkristo eh? Je, uko na swali ungependa kutuuliza? Uko tayari kuwa Muislamu? Sauti yako iko chini. Hebu nione wa Kristo. Sauti iko chini sana ya Karibu. Iko chini. Nataka sauti ya mtu kidogo.
Kuna hapa,
Bwana safi. Wewe nimekupa kiti umekataa. Sijui kwa nini.
kuna mwanamke hapa, kuna msichana.
Hii kiti ni ya plastic, haina chochote. Ni tunanunua kwa duka. Unajua kuna watu wanakuambia usikae pale kwa Waislamu, ukikaa kwa hizo viti utasilimu bila kujielewa. Hakuna. Hii kiti tumenunua kwa duka. Brother, pumzika hapo. Tumenunua kwa duka, ni plastic. Hao wamekaa hawajafanyika chochote. Ampe kaka. Mpe brother hapo. Brother wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Chacha,
Chacha. Asante, ubarikiwe.
rafiki ya Waislamu
Rafiki ya Waislamu, asante, ubarikiwe.
kabisa.
Naam.
Nina swali
Aha.
bado kwa haya majira tunamngoja mpinga Kristo ama mpinga Kristo alishawasili?
Tunamngoja mpinga Kristo.
Na ana alama gani ya mpinga Kristo kulingana na nyinyi?
Mpinga Kristo anaitwa Masihi Dajjal. Ako na jicho moja. Bado tunamsubiri aingie. Manake kabla kuna akiingia kuna Nabii Isa anaingia na nini? Kuna dalili hizo, ndio dalili kubwa za kiyama.
Nauliza hivi, huyo mpinga Kristo ana alama gani?
Naam. Naam. Nimekueleza ana alama kwanza, ana jicho moja.
Imeandikwa wapi katika Biblia?
Hiyo imeandikwa katika hadithi zetu ambao ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tunafuata Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika Biblia haijaandika.
Ningependa haijaandika.
Sijasikia. Maanake mimi sio mfuasi wa Biblia, mfuasi wa Qur'ani.
Like, amen.
Asante, ubarikiwe.
Sasa katika Biblia yangu mimi naona ni kama hakuna mpinga Kristo ninayemtarajia tena, maana kuna watu wenye maneno fulani ambayo yanapatana na vigezo vya mpinga Kristo,
Naam. Naam. Ehe. Asante. Ehe, kama gani hivi?
na tutaisoma leo.
Ndio nataka.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza
We keti chini,
Naam.
mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ehe. Asante.
keti chini wewe, mbe huyu.
First John. Oh, hiyo kiti sio nzuri eh? Ndio hiyo ingine ameletewa. Ameletewa kabisa hapo store, mashaallah. Aya, ondoa hiyo kabisa. Ama uiondoe tu.
Ondoa, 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 ondoa tu.
Iondoe kabisa. First John iko huko nyuma nyuma eh? Taiona. First Petro, First John. Kwa hapo nyuma kabisa. Safiri katika hizo nyanja. Walimu leo wengi ndio walambe maswali. Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ehe.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Ehe. Wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Ehe. Kwanza unasijaribu hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu,
Ehe. Kwanza hizo roho, je, zimetokana na Mungu? Ehe.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Malizia.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Katika hii mtamjua Roho wa Mungu. Ehe.
Kila roho ikirio kwamba Yesu amekuja katika mwili yatokana na Mungu,
Ehe. Ehe. Asanti. Malizia.
na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ehe. Asante, mpe mic.
Sasa shehe, kulingana na hayo maneno, dini ya Uislamu inaanguka katika kundi gani?
Naam baba. Naam. Naam. Dini ya Uislamu inasema, Waislamu wangapi wanasema Yesu alikuwa katika mwili? Wote wanakubali.
Hakuwa katika mwili, alikuja kwa mfano wa binadamu.
Rudia. Wewe ndio unapinga.
Hapana, shehe, ndio hii hapa.
Rudia. Mbona wewe unaongeza vitu vyako viko, haijasema ati Yesu alikuja kwa mfano wa binadamu. Rudia.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
Kila roho Yesu Kristo amekuja katika mwili. Amekuja kwa mfano wa binadamu. Hiyo ni yako unaongeza. Biblia inasema na kila atakayeongeza Mungu atamuongeza mapigo. Yesu amekuja na mwili, hajakuja na ati roho peke yake, ni mwili. Malizia.
yatokana na Mungu,
Tukikiri Yesu ni mwili, alikuwa na mwili, imetokana na Mungu hiyo roho. Malizia.
na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Haitokani na Mungu. Mpe microphone. Hakuna binadamu atasema Yesu hakuja na mwili.
Shehe, hapa usharuka maneno.
Wapi? Hebu tusomee kwa hiyo yako.
Na
Hata ya kizungu iko hapo. Unajua hii maneno huwa inatumika kwa kanisa ndio wanapinda. Hebu soma hiyo yako.
ndio hii hapa.
Aha.
Dear friends, do not believe every spirit, but test spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world. This is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh. He is from God.
Yeah, Jesus come in the flesh, alikuja akiwa binadamu, short and clear.
Alitoka wapi?
Alitoka wapi? Qur'ani 4:171. Alitoka wapi huyu Yesu? Mbona majibu yake nzuri? Barikiwe sana.
Qur'ani
471.
4:171 inasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu,
Sura Nisa. Asante. Asante. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Isipokuwa maneno ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Ameuliza swali yake, Yesu alitoka wapi? Tunaambiwa Yesu mtoto wa Mariamu alitoka wapi?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aliyetoka wapi?
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Hey! Mpe microphone. Aliumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu, so alitoka kwa Mungu,
Na alitoka kwa Mungu.
ni kiumbe cha Mungu, is a creature of God.
Alitoka kwa Mungu. So akaja akazaliwa kwa mfano wa binadamu. Kweli kabisa.
Hiyo yako hakuzaliwa kwa mfano wa binadamu. Tulia kaka, hiyo ni yako unajiwekea.
Hamna shaka.
Tulia. Wewe ulitoka kwa nani?
Yeah?
Wewe ulitoka kwa nani?
Mimi nilizaliwa.
Kabla hujazaliwa ulitoka kwa nani?
Najua
Ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
nilizaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Na Yesu, tulia. Na Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Yesu hakuzaliwa wala hakuumbwa.
Tulia.
Ndio.
Yesu hakufanyaje?
Hakuzaliwa wala hakuumbwa, nikiambatanisha
Tulia. Tulia, tulia kidogo kabla hujaenda. Tunaenda polepole. Unamjua Mariamu? Mariamu unamjua?
Mariamu ninamjua.
Kuna kitu alizaa?
Kuna kitu alizaa.
Alizaa hiyo kitu inaitwaje?
Alizaa mwana anayeitwa Yesu, lakini kupitia kwa mfano.
Tulia. Na wewe umetuambia Yesu hakufanyaje? Sasa muongo ni nani?
Mwongo ni mtu ambaye akiri kwamba Yesu Kristo alikuja kwa mfano wa binadamu na alikuwa kwa Mungu hapo awali.
Kwani wewe haukuwa kwa Mungu?
Ningependa kutaka kuthibitisha hayo, ndio tutaka kujua huyu Mungu mnayemwita Mungu ni nani?
Kabla hujajibu.
Na tunajua kwamba aliyeumba aumbaye ndiye Mungu, aliyeumba nchi, mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu,
Hiyo ni swali lingine.
Tulia kwanza, tulia kabla hujaenda sana, kabla hujaenda sana.
na huyo Mungu ana jina. Huyo Mungu ni nani?
Nilikuwa nataka kwanza uambie watu umekosea, kwa sababu wewe umetuambia Yesu hakuumbwa na Yesu hakuzaliwa, alafu umejisahau ukatuambia Mariamu alizaa Yesu.
Qur'ani kwanza hatujamaliza aya, malizia aya ndio usikie. Ndio nikakwambia uchunge kanisani. Unajua unaweza sema the Holy Spirit is loitering here. You know Jesus is the Son of God. Yesu hakuzaliwa wala yeye mwenyewe hakuumbwa. Hiyo ni kanisani, hapa maandiko. Nibaya vizuri. Yesu alizaliwa na akanyonyeshwa na Mariamu, vyenye wewe ulivyozaliwa na ukanyonyeshwa, na alikaa tumboni vyenye wewe ulikaa tumboni, kwa sababu yeye ni kiumbe ameumbwa na Mungu na Mungu anaumba tumboni, na alizaliwa sehemu wewe wanawake wanavyozaa.
Na akatahiriwa.
Ndio Mariamu alizaa. Mariamu hakuzaa na mdomo, alizaa vyenye wanawake wengine wanazaa. Pata vizuri wewe. So Mariamu akimwona anasema mwanangu, wewe unasema ati hakuzaliwa, sasa unataka kunyang'anya Mariamu mtoto. Wewe kwanza unafaa tuende police station tuseme ananyang'anya Mariamu mtoto, ni makosa. Maanake ule ni mtoto wake. Malizia baba yeye.
Aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Sikiza, Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kun fayakun. Malizia.
alilompelekea Mariamu,
Tena alipelekea Mariamu kwa sababu Mariamu ndiye alimzaa. Malizia.
na ni roho
Sikiza, Yesu ni roho.
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine,
Ehe. Kama roho yangu imetoka kwa Mungu, roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, roho ya kila binadamu imetoka kwa Mungu. Hakuna roho iliyotoka kwa shetani. Roho ya shetani imetoka kwa Mungu. Sote tumetoka kwa Mungu, but sisi ni viumbe wa Mungu. We are the creature of God. The microphone.
Huyo Mungu mnayemuita kwamba ni Mungu, tunamjua ni Mungu aliyeumba mbingu, nchi na ardhi.
Naam. Naam. Kabisa.
Je, huyo Mungu ni nani kama si Yesu? Kwa sababu kwa Biblia yangu ni Yesu aliumba mbingu, nchi na ardhi na vyote vilivyomo.
Tulieni, tulieni, wala watu watulie.
Ndio.
Huyo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi unasema ni yeye?
Ni Yesu.
Asante. Una andiko inayosema Yesu Mungu
Ndio.
gani?
Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
Acheni hivyo hivyo, asije akasema hatujampa nafasi. Tupe hiyo andiko inasema Yesu Mungu. Wakolosai ngapi?
Wakolosai 2:2.
2:2 Wakolosai.
Ndio.
Soma. Kumbe Mungu ni mwanaume tena Myahudi, kwa sababu Yesu alikuwa Myahudi. Huyo Mungu sisi Waislamu hatuwezi abudu, kwa sababu sisi Mungu wa aina hiyo ni feki. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke, kwa sababu Yesu alitailiwa siku ya 8. Tulia, alitailiwa siku ya 8. Mungu atailiwe, nani atataili Mungu? Yaani huyu aliyetaili Mungu, alafu Mungu ako na mamake, si afadhali waabudu huyu mama wa Mungu? Somee Wakolosai 2:2.
ili wafarijiwe mioyo yao,
Ili wafarijiwe mioyo yao.
wakiunganisha katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ehe. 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 Eh.
Haya, sasa nataka upinge haya maandiko Sheikh.
Wala sijapinga, hakuna mahali imesema Yesu Mungu. Rudia hiyo maandiko, labda sikuenda shule.
Siri ya Mungu, yani siri ya Mungu, yani kumaanisha jina Mungu kwa jina Kristo.
Rudia. Na nataka nimesema siri ya Mungu, yaani Kristo.
Hawezi badilisha hiyo Sheikh.
Rudia, huwezi badilisha baba.
Wakiunganishwa katika upendo,
Sikiza, wanaunganishwa katika upendo,
wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
wakapata utajiri wote wa kufahamu ya hakika.
wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Tena polepole wapate kujua siri ya Mungu, yaani Kristo, sio Mungu, yaani asili ya Mungu, sio Yesu ndio Mungu.
yaani Kristo,
Usibadilishe baba.
Sheikh kubadilisha maneno kwa sababu hiyo scripture iko very straight. Inasema kwamba siri ya Mungu yani Kristo, kumaanisha kwamba Mungu kwa jina Kristo. Hiyo huwezi toka hapo.
Tulia sasa.
Labda utafute maandiko mengine kutoka hapo jamani.
Wala si nini, labda ndio unainterpret hivyo.
Hamna, ni Biblia.
Tulia. Malizia. Malizia.
ambaye ndani yake yeye hazina zozote za hekima na maarifa zimesitirika.
Ehe. Ehe. Ehe, tulia sasa. Nataka niende naye. Ametuambia siri ya Mungu ni Kristo. Kumbe Yesu ndio Mungu, sawa?
Kabisa.
Maana yake hakuna Mungu mwingine.
Mungu mwingine kando na yeye.
17:20 nikupe Mungu mwingine.
Yohana hiyo hiyo hapo Yohana. Na kuonyesha wewe labda uwe na Mungu zaidi ya 30 wewe.
17
17:20 amesema Yesu ndio Mungu. Tunauliza wewe Yesu, wewe ndio Mungu? Yesu anasema hapana bana. Sikiza 20:17 Yohana. 20:17. Chap chap.
20:17 Yohana inasema,
Naona wanataka maiki hapa. Ehe.
Yesu akamwambia,
Sikiza, Yesu akamwambia do not touch me.
usinishike,
Ehe.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini naenda kwa baba, enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Ehe. Ehe. Tulia kwanza, Mungu wa huyu ako na mandugu. So Mungu wake ako na brothers. So hao brothers pia watakuwa waungu.
We.
Malizia. Uwaambie
ninapaa kwenda kwa Baba, yangu,
ninafaa kwenda kwa baba yangu. Mpe microphone. Yesu anasema anafaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Malizia.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa baba yangu,
naye ni Baba yenu,
naye huyo baba yangu ni baba yenu. Yaani
kwa Mungu wangu,
Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu. Malizia.
naye ni Mungu wenu.
Mpe microphone. Yesu anasema anaenda kwa nani wake? Hiyo mic imezima.
Nakuuliza shehe.
Kabla hujaniuliza, twende in a fair game.
Ehe. Ehe.
Biblia imesema Yesu si muongo ama ni muongo?
Haezi kuwa Mungu maana
Asante. Wewe umesema Yesu ni Mungu.
kabisa.
Huyo Yesu Mungu anasema anaenda kwa Mungu wa? Sio Mungu. Yesu anasema anaenda kwa Mungu wa?
Kwa Mungu wake.
Ni kweli au ni uongo?
Amesema ni kweli.
So Yesu ako na nani? Hii maiki ifanyi?
Hapana.
Unajua mimi sio mimi unapinga, unampinga Yesu na kuonyesha Wakristo Biblia ya urongo, kwa sababu Biblia ndio imesema, Yesu anasema mimi napaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, ambaye huyo Mungu wangu mimi Yesu ni Mungu wenu. Kumbe mimi na Yesu tuko na nani?
Kulingana na maandiko inasema kwamba tuna Mungu ndio
Sio sisi, mimi pamoja na nani?
pamoja na Yesu.
So mimi na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Ndio tuko na Mungu mmoja.
Kwa sababu mimi na Yesu sio Mungu.
Hapana.
Unajua ukweli huwezi funika.
Shehe, unajua mimi nakwambia kwamba unajua alipokuja alikuja kwa mfano wa binadamu.
Ehe. Naam.
Ni ukweli. Sasa tukisoma katika kitabu cha
Ngoja kwanza. Hiyo sasa ni ukorogo, ni mkorogo.
hapana, si mkorogo.
Tulia. Si tulia. Kumbe Yesu alipokuja kwa sura ya binadamu, aliacha Mungu wapi?
Aliacha mamlaka yake katika kiti chake cha enzi huko mbinguni.
Akaachia nani? Akaachia nani?
Akamwachia Baba.
Huu baba ni nani?
Huyu Baba ni Mungu Baba.
Kumbe kuna Mungu wangapi?
Tuko na utatu.
Wawili.
Mungu ni utatu.
Unaona sasa?
Mungu ni utatu.
Niliwaambia ili uwe Mkristo lazima ukatae kwanza kitabu. Saa hii alikuwa amesema mwanzo, unajua tuna rekodi. Amesema mwanzo hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Ilipotoka andiko kuwa Yesu ana Mungu, akaona hapana, wacha nifanye Yesu kuwa ni Mungu mtoto. Sasa akasema kuna Mungu Baba na Mungu mtoto na Mungu Roho Mtakatifu. Maanake saa hii Mungu amekuwa ni mtoto. Na kama kuna Mungu mtoto, lazima kuwa kuna Mungu mama.
Mama.
Kwa sababu mtoto alitoka wapi? Si alizaliwa na mama? Hii ni imani ya Kirumi ambao walikuwa wanaamini miungu mitatu, ndio umeletewa Warumi 1:7. Wewe msomaji muonyeshe. Hii ni imani ya Kirumi ambayo ilikuja duniani ikatangazwa kuwa Mungu ni watatu. Ni imani ya Kirumi, sio imani ya kweli. Warumi 1:7.
Warumi 1:7 inasema,
Wacha tumfunze hao. Yaani wanasema Isa ibn Maryam ndio Mungu. Anapoona imetoka andiko Yesu sio Mungu, anasema hapana, huyu Yesu Mungu mtoto. Yaani wewe kwa hekima yako unaweza ita Mungu mtoto? Kama mtu mzima ukimwita mtoto mtapigana mangumi. Wewe una nguvu gani ya kusema ati Mungu ni mtoto wewe? Yaani unasema Mungu mtoto. Sikiza habari wewe, 1:7 Rumi.
kwa wote walioko Rumi, Wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi Tena Warumi walikuwa wamependwa na Mungu.
walioitwa kuwa watakatifu,
Warumi ndio unaona kunatoka baba watakatifu huko Rumi. Sikiza habari.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu
Neema na iwe kwenu itokayo kwa Mungu Baba yetu Yesu.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Amalizia.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
Kwa nini? Kwa sababu yenu nyinyi nyote Warumi.
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Kwa kuwa nyinyi Warumi, imani ya Waroma ndio inahubiriwa dunia nzima. Ile imani umetuletea ni imani ya Warumi. Mwanzo umetuambia Mungu ni Yesu. Ulipoona Yesu ako na Mungu wake, ukatuambia Yesu ni Mungu mtoto.
Mimi napinga kwa sababu
Kuwa Yesu Mungu mtoto.
imeandikwa kwamba maneno yote ya kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia ni maneno ya ukweli yanayotumika katika kufunza, na atakayeyafuata anafuata njia za Kristo Yesu, yani footprints of Jesus until to where he went, ambapo kama Yesu alienda mbinguni.
Asante sana. Yesu saa hii yuko wapi? Yesu saa hii yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni, kuna watu hawataenda mbinguni.
Tulia, hakuna shida, hata mimi sitaki kwenda mbinguni. Kama wewe unaenda mbinguni. Yesu yuko wapi?
Yupo mbinguni eh?
Akiwa nani? Saa hii Yesu ni nani mbinguni?
Akiwa Mungu.
Unasemaje twende mbinguni tuulize?
Hiyo ni kejeli
Sio kejeli na kupeleka kiroho. 7:55 Matendo ya Mitume. Safiri katika hizo nyanja. Wewe unasema kejeli, sio kejeli, nakwambia twende mbinguni tuulize. Sikiza, Yesu mbinguni ni nani saa hii? 55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume inasema,
Dakika 5 niteremke. Na hii mngezungusha pia. Ehe.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sikiza, mpe microphone. Unaamini mambo ya Roho Mtakatifu?
kabisa kabisa.
Ya kweli? Asante. Malizia usikie Yesu saa hii ni nani mbinguni?
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akakaza macho yake. Tena alikuwa anaangalia mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Tena akauona utukufu wa Mungu na akamwona Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe microphone. Yesu yuko wapi?
Hapo juu mbinguni,
Amesimama wapi?
katika upande wa kulia, upande wa Mwenyezi Mungu,
Upande wa mkono wa kuume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe mbinguni kuna Yesu na kuna nani?
Hakuna.
Tulia. Ndio nikasema hakuna Mkristo ataamini Biblia. Rudia hiyo basi, rudia hiyo basi. Atulia kwanza. Huwezi pinga basi. Sio mimi nimeandika.
Unajua shehe, mambo ya kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu hatuwezi elewa kupitia kwa mawazo yetu, fikra zetu na filosofia zetu.
Karaoke. Hassan.
Tunahitaji Roho Mtakatifu kutufunza na kutufunulia
Hassan. Unaitwa
Wewe uko na Roho Mtakatifu wewe?
kabisa. Ndio sababu namkubali kama mwana wa
Asante. 9:7 Hosea, 9:7 Hosea, kumbe ni Roho ndio inakusumbua. Ako na Roho Mtakatifu. Sikuwa najua maradhi yake gani. Ndio unaona anakataa vitu viko wazi. Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, anakuambia hapana, sio hivyo. Kumbe Roho ndio inamsumbua, anasema ako na Roho. 9:7 Hosea. Hosea 9:7. Chao boy.
Kisha 7 Hosea inasema, siku za kupatilizwa zimekuja,
Hey. Siku za kubatilizwa zimekuja,
siku za kulipa zimefika.
siku za kulipwa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Hey, Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Hey, huyo nabii ni mpumbavu.
huyo mtu mwenye roho,
Tulia, huyo mtu mwenye roho kama kaka yetu amesema ako na roho. Mimi sijasema niko na roho. Huyo mtu mwenye roho kama kaka yetu, Biblia inasema ako na nini?
huyo mtu mwenye roho ana wazimu,
Hey! Kumbe ndio hiyo. Sio mimi. Unajua kama ni mimi.
Some, endelea chini. Huyo mtu ni yupi?
Endelea. Endelea kabisa. Huyo mtu mwenye roho, kama wewe umesema uko na roho, Biblia inasema ni wazimu. Kwa nini? Kwa sababu unakataa vitu ambavyo viko kwa macho. Unasema lazima uwe na roho, na kumbe unaambiwa ukiwa na hiyo roho wazimu. Malizia chini kwenye nataka,
kwa sababu ya wingi wa uovu wako.
kwa sababu ya wingi ya uovu wako unaona mambo ni ya kweli, unaweka uovu.
Na
Kwa sababu imesemekana Yesu yuko mbinguni, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake kuna Mungu na kuna huyo Yesu, na Yesu ni mwana wa Adamu, sio Mungu. Lakini wewe kwa sababu ya uovu unasisitiza huyu ndio Mungu. Wewe utaabuduje binadamu wakati Yesu mwenyewe akiwa duniani alikuwa akiabudu Mungu? Malizia.
Na kwa sababu uadui umekuwa mkubwa.
Na kwa sababu na uadui ndio uko nao, hautaki kuelewa Yesu ni nani. 2:5 Timotheo wa kwanza, tumalizie tusikie swali nyingine. Sikiza vizuri wewe, huwezi pinga maandiko. 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza nasema,
Hey, mi nakwambia, unajua mimi nina roho. Unaambiwa hizi mambo ya kiroho roho, hii wazimu hii. Ukisikia, kwa sababu roho, ukiulizwa roho nini hujui. Na hao watu kuna kitu moja nataka niwafunze Waislamu na Wakristo. Ndio unaona ukienda na matatizo, baada ya mtu akueleze matatizo yako nini, anakuambia unajua roho ananiambia. Nani huyu ako hapa nyuma huyu? Huyu ndiye amekuroga huyu. Hii ni ujanja na janja ude. Zimekwisha. Kwa sababu zamani kuna watu mpaka labda wale ambao hawana imani thabiti walikuwa wanaona kama ni kweli. Kiwete anatembea, kipofu anaona. Sasa wakadhani kuna miujiza, lakini Mungu ni wa maajabu, akalete kitu inaitwa corona. Mpaka wale walikuwa wanafanya miujiza wakafunga hizo nyumba walikuwa wanafanyia kwa kuogopa corona. Kama wangekuwa na roho hiyo ya kweli wangesema corona toroka. Wapi? Safiri wewe.
kwa sababu
Tena wote walikuwa wanafanya miujiza sikuwaona wakati wa corona. Waliingia mitini. Sasa unashangaa kwani miujiza inafanyikaga sehemu nyingine? Alafu kipofu akifunguliwa macho anaambiwa tizama, unaona rangi gani? Anasema bluu. Wewe tangu uzaliwa haujaiona, unajuaje rangi ya bluu inakaaje? Wakati mimi nilichapwa viboko ndio nijue green na bluu inakaa namna gani, na niko na macho na nilichapwa viboko. Wewe umekaa miaka yote umefunga macho, unafunguliwa unasema hii ni bluu. Kwanza inafaa ukifungua macho uanguke chini, kwa sababu hujui binadamu kama macho inakuanga mbele, haujaiona tangu uzaliwe. Sasa unafungua macho na unaona ni bluu. Hii vitu ni gonjera hii. Safiri wewe.
Mungu ni mmoja
Sikiza, Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
na mpatanishi katika kazi ya Mungu,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu. Biblia inasema Yesu ni mwanadamu, anapatanisha watu pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, amepewa kazi ya Mungu. Ukiabudu Yesu unamwabudu bure. 15:7 Mathayo. Tulia, nikumalizie hiyo nikupe maiki.
Sasa Sheke, wewe huu muda wote wewe unipatie niongee jamani?
Sijauliza swali.
Hakuna udemokrasia hapa sasa.
Haya, ongea tukusikie.
We, tokeni hapo, tokeni hapo, tokeni hapo.
Mimi Sheke ninasema hivi, na sio mimi, ni maandiko.